Alikiba siku zote ni mtu anafanya show nzuri, ni mtu ambaye sio mgeni kwenye mambo ya stage. Amekuwa kwenye game muda mrefu, ameweza ku maintain kwa muda mrefu, so kafanya kitu kizuri. Mimi binafsi nimeenjoy, nimeona show nzuri, jinsi show ilivyopangiliwa, watu wanavyoingia na kutoka, yani kwa proper.
Kuna mtu nilikutana naye chini akawa ananiambia na wish Jux angesimama na yeye hapa baada ya Alikiba, labda tungeona kitu kingine tofauti. We hii unaipokeaje ukisikia comment kama hii?
Mimi msanii yoyote ambaye anafanya kazi nzuri kwangu mimi kufanya naye kazi au kusapotiana, ndio maana leo niko hapa. Unaweza kesho kunikuta show ya mtu mwingine yoyote nikaenda. Leo niko kwa Alikiba, kesho anafanya show Vanessa nitaenda, kesho anafanya show Chege nitaenda. Sina tatizo na msanii yoyote.
Kuna jibu lolote kwa yule ambaye alisema anatamani kukuona wewe ukiwa ndo una perform main show ya kwako hapa Next Door Arena?
Yeah, nishafanya show yangu, nilikuwa ni mimi na Vanessa, lakini ni show yangu mimi.
Kutoka 2018 mpaka 2019, mashabiki zako una kipi cha kuambia?
Ambao ulikuwa na mafanikio mengi kwa upande wangu. Ni mwaka ambao nilikuwa niko zaidi kwenye mziki kuliko kwenye shule, unajua. Huu ndio mwaka ambao niko free, nimefanya collabos nyingi za kimataifa. Nimefanya vitu vya kwenye mziki ambao sijawahi kufanya, nimefanya tour kubwa, nimesign deal kubwa ya brand yangu. So mwaka 2018 ni mwaka ambao umefunguka vitu vyangu vingi. Mwaka 2019, yani siwezi nikaongea sana, watu waendelee kunifuatilia, lakini utakuwa ni mwaka wangu ambao nitapiga hatua naamini zaidi ambao nipo sasa hivi. So mashabiki zangu, support walionipa, hicho ndio kitu kikubwa. Na 2019 ni mwaka ambao vitu vingi ambavyo mlikuwa mjazoea kwa Jux vitatokea.
Mimi nashukuru sana.
Appreciate. Thank you.
Please.